Karibu Tuzo Online.
Kaka. Ah, safi kaka. Bwana, nipo makao makuu ya klabu ya Yanga, klabu pendwa Afrika Mashariki na Kati. Inaopiga pila luinome pila uyangasule. Bwana, unajua nilichokipenda zaidi? Kwanza ile kwamba mwenye macho kasikia, mwenye macho kaona. Alafu kuna msemo mmoja wa Yanga anakwambia mkaa bure sio sana mtembea bure. Haya, ningekuwa pande za majoe mimi yalofumuka leo hapa, mimi ningeyajulia wapi? Msimu uliopita kumbe kombe la Golden Leaf la CRDB Federation Cup. Kaka, kumbe tulipewa hundi kaka. Hii ni aibu kweli kwa taifa hili jamani. Kumbe kombe la CRDB Federation Cup mpaka leo hatujapewa haki yetu. Kwa kaka, tumepigwa kitu cha, yani ukisikia kwamba mtu kapigwa cha juu, yani bodi ya ligi ya msimu huu kwa kweli waondoke, hatutaki hata kuwaone. Inaonekana bodi ya ligi yote cha kubanga cha kubanga cha kubanga. Tunaposemaga kumbe kuna madudu yanajificha, yamejificha kweli kweli. Na haya yote kayataka mtoto wa Mudi. Maana mtoto wa Mudi isingetokea tarehe 8, haya yote asingetokea yote. Kwa hiyo alofanya haya yote yaumbuke ni mtoto wa Mudi. Kwa kwanza ninachoweza kuwapongeza viongozi wa Yanga ni msimamo kwamba mechi ya tarehe 15 haimo na tuitambue. Si nielewana? Yaani hicho ambacho mimi naweza kuwapongeza. Kwanza mechi ya tarehe 15 ambao walikuwa wanajiuliza maswali mengi, mechi ya tarehe 15 ipo ama haipo? Kiulugha fasaha na herufi ziko 4 tu pale kwamba hatucheze. Tunaposema hatucheze tunakuwa tunamaanisha. Unajua nikiwa pande za nyumbani niliposikia kuna kikao pale TFF, nikasema labda Yanga anarudi nyuma nini? Nikasema hebu ngoja nisikilizie. Lakini niliposikia kule Yanga anasema no street no surrender, hakuna kurudi nyuma, daima mbele nyuma mwiko. Nikasema hii imekaa vizuri. Lakini niliposikia kuna posta ya makao makuu nikaona hata niende koko nikajisikilizie. Kwa hiyo nimekuja hapa, msimamo wetu bado uko vile vile kwamba mechi ya tarehe 15 hatuchezi. Huyo atakayekwenda tarehe 15 akipewa pointi 3, alafu wameshatamka tamko kwamba, maana sasa hivi anatumia ubabe tena. Wanasema tarehe 15 tusipoingiza timu, wanakuambia tunanyang'anya pointi 3. Kaka, wewe Mavala kila siku tunaonana. Mimi kila siku nasafiri kuifuata Dar es Salaam Yanga Afrika kila inapocheza mikoani. Sometimes mpaka natembea kwa miguu pamoja na saa nyingine nakwenda na boda boda usiku wa manane kwenda Tanga. Tunachukua pointi 3, tunaziweka kimiani, tunatangaza kombe la Golden Name. Alafu watu wachache kaka ofisini anakwambia anakwenda kukata pointi za Yanga tarehe 15. Wakati waone kaka, nimekwambia hata theluthi ya kipande haitokatwa. Na nimekwambia msimu huu ukisikia ligi imekufa ndo hapa sasa. Tarehe 15 tuingize timu na wakitukataa pointi 3 hata theluthi, ligi yenyewe imeishia hapo hapo. Mechi ya Tanzania Prisons hatuchezi, mechi ya Dodoma Jiji hatuchezi, na mechi ya CRDB Federation Cup hatuchezi. Sijui nielewana si? Yaani ligi itakuwa imefia hapa hapa. Huyo mtoto wa muda unaojiamini, waambieni bodi ya ligi wote waondoke pale, yani wote wajiuzuru, waondoke, waguduke, waone kama tujapeleka timu uwanjani. Tena sio tarehe ile ya tarehe 15 tena. Yani bodi ya ligi hata usiku tunapoongea ikajiuzuru. Wakasema jamani, sisi tunaachia ngazi, tunaanzisha bodi ya ligi ya mpito, njooni uwanjani, lakini sio tarehe 15 tena, watupangie tarehe nyingine. Alafu unajua hii watu wanaweza katuona sio wabaya. Aloanza tarehe 8 huyo ndo mbaya. Siku zote nakwambia aloanza aonekane, alokwenda kumaliza ndo anaonekana. Watoto wa Mudi hata ukiangalia hata kwenye barua yao waliandika kwamba mechi ya tarehe 8 iliahirishwa, waliofanya ule mchezo waahirishwa, wasipochukuliwa hatua za kinidhamu, wasipochukuliwa sheria, hatuingizi timu uwanjani, washasahau. Mwisho wa siku wanang'ang'ania tarehe 8, tarehe 15, tarehe 15. Yaani yale yote ya nyuma sana. Mpaka sasa hivi aloahirisha mchezo hajulikani, alofanya undumbwe ndumbwe ule mpaka mechi ikaahirishwa kiaina aina hajulikani, lakini wao wanatuforce kwamba mechi tarehe 15. Kwa tuambie bodi ya ligi, mechi tarehe 15 hakuna, na ndio maana mpaka sasa hivi ukiingia mtandaoni hamna hata tiketi. Na mimi ndo mwenyeji wa mchezo. Ah bwana Mavala, leo bodi ya ligi imejiuzuru. Useme mechi tarehe 15, tiketi utauza saa ngapi? Utakuwa umejiandaa saa ngapi? Unaona matizo anaokula Yanga sasa hivi. Haya kujiandaa kwenda Mbeya. Mimi mwenyewe unavyoona akili zangu zote Mbeya pamoja na Dodoma Jiji. Kwa tuambie bodi ya ligi na hisi watakuwa yatakuwa wameshafikia.
Si mmegomea mechi zote sasa?
Nani?
Si mmesema mechi zote hamtashiriki?
Yaani kutoshiriki, tumesema bodi ya ligi kama itakuwa ni ile ile mpaka tarehe 15 hatupeleki timu uwanjani. Sasa mtoto wa Mudi atafanya kielele aende. Watoto wa Mudi wenyewe wanaombea tusiende uwanjani, maana wanatuogopa wale viumbe. Hapa anajikakamua kakamua. Kwa hiyo bodi ya ligi tuambie, kama bodi ya ligi ndio ile ile itasimamia ile ile tarehe 15 hamna mechi, wakitukata pointi 3 ligi yenyewe imekufa. Na hii yote hii kaka, usione kuna vilabu vingine vingine huko vinaiombea ligi ife. Kwa mfano Ken Gold walioshuka daraja wanaomba ligi ife, maana ikifa tu bodi Ken Gold hawezi kushuka. Wale nani wale Ligi ikifa sasa bingwa nani, anashuka nani? Maana ikifa hata wale Ken Gold wale nani wale Kagera Sukari wanarudi kwenye, ina maana ligi tena hamna. Hakuna
Mnaanza kupanda ligi huko.
Nimekwambia ligi itabidi ianze upya, na kwa taarifa wafikie bodi ya ligi. Na sio ligi kuu Tanzania bara ya msimu huu 2025 tu. Yaani akikata hata theluthi ya kipande, yaani msimu huu ligi nakufa na msimu ujao tushiriki, ndio uone nguvu ya Yanga, tuone kama kutakuwepo kuna ligi sasa zitaendelea. No, mtoto wa Mudi, mtoto tena yule nafananisha na Ken Gold. Mimi nimekwambia Yanga akijitoa kwenye ligi ya Tanzania, yani na ligi kuu Tanzania bara hakuna tena. Yani tunarudi labda mtaani kucheza zile ndondo kapo. Lakini Yanga asiposhiriki msimu ujao, ina maana ligi kuu Tanzania bara. Ndio maana ukisikiliza hata msemaji wetu pale anakwambia msimu ujao tutajua sisi wenyewe tunaenda kushiriki wapi kama tutakaa tu. Sisi tuko tayari Yanga, hata tukae mtaani tu tuseme ligi hakuna na klabu hakuna. Nimesema tarehe 15 niwaambie mashabiki zangu wale wanachama na mashabiki wa Yanga, kama walikuwa wanajiuliza tiketi zinaweza kuuzwa lini, mchezo upo au hamna, niwaambie taarifa hizi wafikie nikiwa kama rais wa Tanzania. Mechi ya tarehe 15 hamna, na kitukata hata theluthi ya kipande, mechi tunagoma, mechi zote tunagoma kuanzia ya tarehe 18 dhidi ya Tanzania Prisons, tunaigomea Dodoma Jiji ya tarehe 22 na FA tunaigomea vile vile, hatuchezi na hatuchezi kutoka ligi na kosha kufa tena hii ya Saladi Bindo kabisa, kwa sababu msimu uliopita mpaka leo pesa tujapewa. Hebu angalia, mimi nakwenda kutangaza kombe langu tena la 2024 25, kumbe kombe la nyuma, yani mdaiwa bado anadaiwa, alafu nalimbikizia deni, sijui naelewana bana Mavala. Yani mtu namdai alafu tena ananipa hela zingine, yani ina maana anakuwa namdai tena. Yani wewe ushawahi, hii ligi ni mbovu na roho yataka yote haya yafichuke. Mtoto wa Mudi, angalia mtoto wa Mudi sasa kafichama Bunju kule, hana habari, kanifanya kafichama kwenye mashamba ya karanga kule. Kwa tuambie bodi ya ligi, msimamo wetu ni ule ule, wakitukata hata theluthi ya kipande, ligi yenyewe ndio inafia hapa hapa. Kwa niwaambie mashabiki wa Yanga, sisi tupo pata viongozi makini, viongozi ambao hawarudi nyuma, ambao wazungu wanaita no street not surrender. Na tunasema haturudi nyuma kweli. Hii ni mkazo. Hata Ken Gold huko ana fly huko. Hapa amekaa kimya, lakini anaomba kimungu Mungu ligi ifie hapa. Maana ligi ikifa hakuna atakayeshuka, hakuna atakayepanda. Si unaelewana vijana, hakuna atakayeshuka, hakuna atakayepanda. Hapo akina Ken Gold, akina Kagera wote wanafurahi. Sisi tunavyosema ni wakurungwa katika nchi na ni watetezi katika nchi la soka la Tanzania. Ndio huu mwamba sasa. Nimekwambia ukitaka kujua nguvu ya wanaume, subiri tarehe 15 alafu tuone kielele yoyote aende Benjamin. Kwanza unaendaje Benjamin Mkapa? Unaenda na tiketi gani kwanza? Tiketi hamna, haziuzwi. Na mimi ndo mwenyeji wa mchezo, nitakuwa nitangaze vituo tajwa na viingilio shilingi ngapi. Leo nimemsikia msemaji wao Ame anakuambia oh, tiketi zilishauzwa tangia mzunguko wa kwanza tarehe 8. Nani kasema? Sasa kama vidume kweli wanajiamini na ndevu zao, waambie waende Benjamin Mkapa tarehe 15. Mechi hamna kaka, imeisha hiyo kaka.
Tarehe tofauti na tarehe 15. Kwanza wayafanyie kazi, tukishaona amefanyiwa kazi hayo matatu, watupe tarehe nyingine, timu itakwenda kucheza hiyo mechi, uwanja wowote ule tutakwenda kucheza hiyo mechi. Jambo la kwanza nimewaambia ni kuvunjwa au kujiuzulu wa kamati nzima ya uendeshaji wa bodi ya ligi. Namba mbili nimewaambia ni kujiuzulu kwa afisa mtendaji mkuu wa bodi. Namba tatu nimewaeleza ni kujiuzulu kwa katibu mkuu wa TFF. Hili jambo la nne la uhuru wa bodi ya ligi ni jambo la muda mrefu, asifanye mtu kama kichaka cha kujibia hoja zetu. Hiyo barua iko very clear na tumewasilisha kwa bodi ya ligi. Wametuahidi majibu yatakuja haraka iwezekanavyo, na tuliondoka kwenye kikao tukiwa na matazamio hayo. Kwa hiyo tunawatakia kila la heri bodi ya ligi kwenye utekelezaji wao wa matakwa matatu ya klabu ya Yanga ambayo tunaamini yakifanyiwa kazi Watanzania watapata burudani ya Kariakoo Derby. Kufikia hapo niseme asante na niwatakie siku njema.